Tunazungumzia Marco Joseph, tuko na watumishi wa Mungu pia Peter Libango. Huyu sio hajatokea Dar es Salaam tu peke yake, ametokea Marekani au ulikuwa Tanzania hapa kwa ajili ya mishemishe za hapa na pale?
Of course nilikuwa ndo bado nimefika Tanzania na nilikuwa kama na siku kama 3. Kwa bahati nzuri ni kwamba nilikuwa nimezungumza na Jafet mwanzoni, nikamwambia kwamba ninaomba msaada wako tuangalie na kila kitu na zao na, lakini baada ya siku 3 mbeleni nikawa nimeona karatasi. Kwa hiyo nilikuwa niko Dar es Salaam na nikaona kwamba haina haja ya kuwepo hapa kuonana na wasanii wote wa Injili nchini. Tukaanza safari tukaja hapa. Kwa hiyo nikaona ni vizuri pia na mimi kuwa hapa.
Dunia tunapita tu,
Kwa hiyo nipo hapa.
Kuna kitu gani mpaka sasa hivi kwa mfano mfupi tu ambao umejifunza, umepata kujifunza kutokea ndugu zetu zabronsingers, watu wametoka mbalimbali, nchi mbalimbali, wametokea Kenya, Jafar ametokea Kenya na wengine mbalimbali wanatokea nchi mbalimbali kwa ajili ya kuja kushuhudia hii Umejifunza nini kutoka
tusijue kesho itatuma nini. Ni pumzi kaiweka Mungu, hivi Mungu Bwana ni wewe kutumikia, ni wewe Bwana.
Waliondoka ni
Of course, jinsi wanavyofanya kazi napenda sana. Kwanza ni wakarimu, angalia pia hata uimbaji wao ni uimbaji ambao umegusa kila mtu, awe mtoto, mkubwa, kijana, mzee.
Yeye mapito
Kwa hiyo wako kwenye kategori ambayo huwezi kuwatenga kwamba wakae hapo wasikae hapo.
tegemea ni wewe.